Mnavyokumbuka sababu hasa za ya mifuko hii kuunganishwa, watu walijua hii mifuko inakwenda kufa, na kweli ilikuwa inaelekea kufa. Na kama mtakumbuka kwenye tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018 Bunge likapitisha sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani ile the Public Service Social Security Fund Act number 2 of the year 2018, na kwa kifupi ni PSSSF. Lakini mnafahamu pia kwamba kabla ya mifuko kuunganishwa, kila mfuko ulikuwa na wanachama wake. Kwanza niombe kwenye mifuko, kwa sababu katika mifuko hii waboreshe daftari la wastaafu kwa mifuko na ili kuondoa wastaafu hewa au double registrations, kwa sababu nina uhakika kama tumekuwa na wafanyakazi hewa, kama tumekuwa na pembejeo hewa, kama tumekuwa na mishahara hewa, kama tumekuwa na mbolea hewa, kama tumekuwa na wanafunzi hewa, hatuwezi tukawa na tukakosa wastaafu hewa. Lazima tunao. Hatuwezi tukakosa wastaafu ambao wameandikwa majina mara mbili. Sasa kwa sababu uamuzi huu wa kuunganisha vyombo hivi viwili, pension fund ni wetu na ni matakwa ya ninyi viongozi wawakilishi wa wafanyakazi na ni matakwa pia ya serikali. Sasa wenye viti pamoja na watendaji wakuu wa vyombo hivi viwili, NSSF na PSSF, na bahati nzuri wenyekiti yupo Balozi Siwa hapa, na nani mwingine, Yombe yupo? Hayupo, pamoja na watendaji na regulator pamoja na wizara, msimamie hii orodha. Kaa tu waziri. Ndio agizo langu la kwanza, kwamba pasiwemo na wastaafu hewa. Hiyo ndiyo kazi inatakiwa vyombo vya serikali vifanye. Lakini pia hifadhi hizi za jamii zipunguze matumizi ya ovyo. Zikiwa hizi fedha za wastaafu zinatakiwa kulipwa, hata kama kwa mkupuo anastahili labda kulipwa hata iwe 60%, hatuwezi tukafanya kama hifadhi za jamii hizi zina matumizi ya ovyo, kwa sababu kwa vyovyote fedha hazitakuwepo za kuwalipa. Tutaanza kuzungumzia formula, kumbe tatizo ni pamoja na formula ya hifadhi zenyewe. Kama hela zilipelekwa kujenga majengo kama lile, mtu akitaka kuchukua mkopo wake hata ukuta, kwa sababu utakuwa umewekewa kwenye investment ambayo haizalishi, na investment nyingi zimekuwa hazizalishi, lakini wanazipenda kwa sababu wana interest kule. Kwa mfano, nafahamu kuna hifadhi ya jamii moja huwa inatumia fedha kwa ajili ya kuchapisha kalenda, matangazo na sponsorship. Kwa mwaka hutumia bilioni 1.3, 1.3 bilioni. Ninyi wanachama hamwezi mkajua kwamba fedha zenu zingine zinatumika ovyo. Hifadhi hiyo hiyo imeajiri walinzi ambao ni very expensive. Wanawalipa bilioni 2 kila mwaka, ambapo wangeajiri Suma JKT wangelipa chini ya bilioni 1 kwa mwaka, na mambo mengine mengi. Ninyi wenyewe mnafahamu hifadhi za jamii zingine ambazo ziliweza hata kuwahusisha wanasiasa na kadhalika na kadhalika. Sasa wito wangu kwa hifadhi za jamii, sipunguze matumizi ya ovyo. Tatu, uwekezaji usio na tija usifanyike. Ukiwa ukifikiri kabisa, na ndio maana nazungumza na wenyekiti wa bodi wako hapa, uwekezaji kama ule wa ndege Eco Village haufai. Is a non-starter. No matter ulifanywa na nani au wakati gani, haufai. Ule unatakiwa ufanywe na watu ambao ni private, wanajua ni namna gani watasekiwa hela zao. Huwezi ukaweka uwekezaji wa namna hiyo ukatumia fedha za wanachama bila hata ridhaa ya wanachama, pamoja na kwamba kuna bodi, wakati wanajua kabisa ritani zao hazitapatikana, halafu baadaye waje wastaafu, unawaambia hela haipo kwa sababu formula imekataa. Kwa hiyo nitoe wito kwenu watendaji wakuu, tena kwa sasa hivi ndio hauhitajiki kabisa, kwa sababu hata makao makuu ya nchi tunahamia Dodoma. Sasa sifahamu mtafanyaje NSSF, lakini najua message inafika kwenu. Lakini la nne, tupunguze gharama za uendeshaji wa mifuko. Na kwa sababu sasa hivi zimebaki mifuko miwili, hakuna sababu ya kushindana. Huu ni mfuko wa sekta binafsi, huu ni mfuko wa umma, una wanachama wake. Na kwa sababu hiyo sasa wafanyakazi wa serikali ambao ni wanachama wa NSSF wahamishiwe PSSSF, na wanachama wa mfuko wa PSSF ambao si watumishi wa serikali wahamishiwe NSSF. Na hii ni kwa mujibu wa sheria. Ni lazima sheria ianze kutumika. Lakini pia hifadhi hizi sasa zianze kushughulikia swala la kupata wanachama wengi. Sioni sababu kwa nini NSSF iwe na wanachama 448,000 tu katika nchi nzima, wakati sekta binafsi inasambaa kila mahali. Mazungumzo yenu yote nimeyasikia, nilikuwa naandika hapa. Mimi nimeamua angalau tuwe na kipindi cha mpito, na kwa sababu hiyo nimeamua vile kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko kabla ya mifuko kuunganishwa, yani mfuko wa PSPF, GEPF, LAPF, PPF na NSSF kiendelee katika kipindi cha miaka ya mpito. Na nimepiga calculation Hiki kipindi hiki, unajua nanikumbusha hapa Chief Secretary, nirudie hiyo statement. Hata mnataka nirudie? Ninasema hivi, kustaafu sio dhambi, na wala mtu anayestaafu kwa ajili ya kufanya kazi ni mtu anatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu amelitumikia taifa hili, amesacrifice kwa ajili ya taifa hili, ni shujaa. Kwa sababu hata kustaafu bila kufukuzwa ni heshima. Kwa hiyo hatakiwi kupata shida, na ndio maana nilikuwa nazungumza mimi kwa mawazo yangu, kama mfuko ungekuwa na uwezo, formula yoyote ambayo inawezekana ilikuwa safi, lakini kwa transition period hii ili kusudi tuondokane hapa, tusikae tunawafrustrate wafanyakazi. Na mimi nawapenda wafanyakazi, ndio maana nimesema nimeamua kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko, kwa sababu kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake kabla ya mifuko kuunganishwa. Na kwa mifuko hiyo ni mifuko ya PSPF, GEPF, LAPF, PPF, NSSF. Kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake. Kiendelee katika kipindi hiki cha mpito, na kipindi hiki cha mpito ni hadi mwaka 2023, ambapo wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Sasa wanachama katika kipindi hicho ambao watakuwa wanastaafu, serikali haiwezi kashindwa kwenda kwenye formula hiyo. Kwa hiyo kama palikuwa na mwanachama mwalimu kwa mfano, walikuwa kwenye formula gani? Walikuwa kwenye PSPF na ilikuwa ni 50% mkokotoo. Maana yake wataendelea na kikokotoo cha 50%. Na kwa maana nyingine, katika transition period wale waliokuwa wanachama wa NSSF ambao waliingia kule na walikuwa formula walikuwa nayo ni ya 25 mkupo, wanaendelea nayo hiyo. Ninazungumza hivi ili kusudi tutoke hapa. Sasa katika kipindi hicho, kwanza mifuko hiyo itakuwa imetengamaa, ni matumaini yangu, na kuimarika zaidi, kwa sababu tumeiunganisha huko katika vimfuko vitano, sasa tunakuwa na mifuko miwili. Hata monitoring yake itakuwa kubwa. Na mimi nataka niwaeleze waheshimiwa wawakilishi wa wafanyakazi, mimi nitaichungulia kweli kweli hiyo mifuko.